Ya heshima yote uliopewa, katikati ya baraka zote Mungu alizokuachilia, lakini bado unaweza kunyenyekea kwake. Unaweza kulia kama ulivyokuwa unalia mwanzo, kumwambia you are Adonai, wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Nimengoja uzao muda mrefu sasa umenikumbuka. Nina watoto watatu na watoto wawili, lakini sitaacha ile ile bidii nilionayo. Bado nakupenda, bado nakuheshimu, bado nakuheshimu, bado nakupenda, bado nakupenda. Umeinuliwa kazini, hautainuka na kiburi cha fedha, kiburi cha nafasi, kiburi chochote, ukaendelea kusema. Kwa nini Mungu anakuandaa na msimu mpya? Lazima ujue anakuandaa na msimu mpya ili atunze nafasi yake. Lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wako akina Yeshuruni wengi makanisani. Hii roho ya Yeshuruni inatakiwa ipigwe, inatakiwa ishughulikiwe sana. Bwana anakubariki, unakuwa na kiburi cha uzima, unamwacha Bwana, unaudharau mwamba wa wokovu wako. How many people you can pray for them to be lifted up and later on they run away from you? Ambao wangesimama na kazi ya Mungu ingefika mahali, lakini ghafla baada ya fedha na baraka they can see you like nothing. Kumbuka, unapofika kiwango chochote kile, yuko aliyekufanya ukafika hapo ulipo. Angalia Mungu anapokufanya uwande, unenepe, fedha ziingie, baraka ziingie. Angalia sana, usije ukamwacha Mungu aliyekufanya, lakini pia usije ukamdharau mwamba wa wokovu wako. Kwa kadri anavyokuinua, anavyokubariki, anataka utunze nafasi yake. Usimpige, usimwache Mungu aliyekufanya, lakini usiukatae wokovu, usimdharau mwamba wa wokovu wako. Zidi kumtaka, zidi kunyenyekea, zidi kujitoa kwake. Kwa kadri ambavyo ulikuwa unatoa katika umaskini, utoe katika utajiri. Ni rahisi sana kufanikiwa kutoa katika umaskini. Na ndio maana Mungu huwa anaachia misimu ya mateso. Unakuwa unapata 100,000, unakumbuka fungu la 10 ni 10,000. Wala haiumi. Sema amina. Wala haiumi, haiumi. Sema amina. Sema haiumi, haiumi. Ngoja akupe bilioni 1. Fungu la 10 ni shilingi ngapi?
Milioni 100.
Milioni 100 papo unaiweka kwenye kanisa. Tena unaiweka kwa uaminifu kama ambavyo unatoaga 50 50 zako. Simple. Pa! Katika msimu unaokuja, namna gani utaenenda mbele yake kwa uaminifu katika msimu unaokuja? Utakuwa kwa uaminifu katika msimu unaokuja. Kama ulikuwa ni kiongozi wa kanisa, ukaonekana kumpenda Mungu kuliko mwanzo, kumheshimu Mungu kuliko mwanzo. Watu wengine wakiinuliwa na ni viongozi wa kanisa, wanataka wachungaji ndio wawasikilize. Sasa ungeitwa wewe. Unakaa kama mheshimiwa ndani ya kanisa, unataka wakuheshimu, wakusikilize. Asilimia kubwa ya wachungaji wengi waliokosewa wamekoseshwa na washirika. Hawezi tena hata kucorrect. Mchungaji asiye correct huyo ni mbwa asiye na meno. Mbwa anafikiri, unajua nguvu za mbwa sio kukimbia. Nguvu za mbwa ni meno alionayo. So if you find a pastor can warn you and correct you, if you run from that pastor, you are not a sheep. Haukuwa kondoo, ulikuwa fisi.
Kuna watu ambao niliwafanyia huduma na wakati wanakuja walikuja kwa unyenyekevu sana na walikuwa na juhudi sana.
Okay.
Ila Mungu alipofanya zile baraka zimewafanya busy, hata ukimwambia sikuoni kanisani anakuambia unajua zile kazi, zile biashara, na wengine wameacha kabisa. So kanisani kwangu wameacha na wokovu.
Hii ni kukufikisha mahali ujue mtoto wa Mungu. Mungu anapokuingiza msimu mpya sio kwa sababu umestahili sana. Amekuhurumia na amekupa tu nafasi ya kuingia msimu mpya. Kwa hiyo hebu acha kujisahaulisha kwamba yeye ndo amekufanya. Remember it is God himself. Ni Mungu mwenyewe amekufikisha hapo ulipofika. Usije ukamdharau mwamba wa wokovu wako, ukaupiga teke, ukadharau aliyekufanya, aliyekufanya uwe kiongozi, aliyekufanya ubarikiwe, aliyekufanya jina lako liwe kubwa, aliyekuinua, usije ukamdharau.
Na usio kumdharau mwamba wa wokovu wako. Kwa hiyo Mungu anapoleta fundisho kama hili, anajua kuna baraka mbele yako, lakini anataka ujue kutunza nafasi yake. Baraka zitaachiwa za kutisha. Utaona watu hapa wanakuja kushuhudia mambo magumu, mambo makubwa, mpaka utaanza kujiuliza hivi hivi vitu vilikuwa wapi tangu tuanze huko tulipotoka. Uwe na uhakika, nisikilize kwa makini, uwe na uhakika ni msimu mpya, na msimu mpya unahitaji kutunza nafasi ya Mungu tangu mwanzo. Utatakiwa uendelee kufunga hata katika msimu mpya, katikati ya meza kubwa iliyoandaliwa na vyakula vya kutosha, but you learn to fast at that time. Wengine labda mlifunga kwa sababu mlikuwa na njaa, hamkuwa na chakula nyumbani. Nao meza itakuwepo. Amesema meza yenu itashiba wala hamtalala njaa. Meza itakuwa ya kutosha. Alafu Mungu atakuangalia. Utaenda kwenye vikao vikubwa, kuna mabuffet ya kila aina. Alafu Mungu atakuangalia. Unakumbuka vitumbua au unakumbuka ni agano la mfungo wa maombi? Unakula vitumbua inakuwa ni mwanzo wa kufarakana na Mungu wako. Manake umemdharau aliyekufanya, umeupiga teke wokovu. Masomo haya watu hawakufundishwa, hata Mungu alipowabariki wakaharibikiwa. Walipobarikiwa wakajisahau. Nina uhakika na hichi ninachosema, Mungu anafungua msimu wa ajabu sana kwenye madhabahu hii. Na yeyote ambaye amejiambatanisha na madhabahu hii, utaona shuhuda ambazo hujategemea kuzisikia kwenye maisha.